Up to date za Mudisha TV hii leo Machi 6 mwaka 2023, tunakuletea taarifa inayohusiana na watu 33 walionusurika kifo hapa Kiteto. Na tumeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia na mashuhuda wenyewe wa tukio hilo, ambapo pamoja na mambo mengine wameeleza mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba mfugo huo ambao umesababisha madhara kwa watu hao 33, chanzo ni kutopimwa. Na pia tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kiteto ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mbaraka Alhaji Batenga. Pamoja na mambo mengine ameweza kueleza namna ambavyo tukio hilo zima limetokea na hali ya manusura au wagonjwa, lakini pia hatua ambayo kama wilaya wameamua kuichukua dhidi ya tukio hilo. Jina langu ni Mohamed Amadi.
Ni kweli kulikuwa na tukio lililotokea ambalo kuna watu walianza kuumwa ghafla, wengine wakiumwa matumbo, lakini wengine wakiwa na wanaharisha. Lakini kwa taarifa tulizozipata, hisia wakawa wanahisi kwamba labda pengine huenda ni kutokana na nyama waliokula ambayo inasadikika kwamba ni ya ng'ombe ambaye alikufa, lakini inasemekana alikuwa amechomwa sindano, na pengine kutokana na muda aliochomwa sindano mpaka kufa kwake na kuliwa, ile dawa ilikuwa bado ina nguvu sana mwilini. Kwa hiyo pengine hatujafanya uchunguzi wa nyama hiyo kubaini kwamba ni kweli, lakini tunazungumzia hisia walizonazo wananchi kwamba pengine nyama ile ndio imepelekea watu kuanza kuharisha. Lakini kwa hatua za haraka tumechukua sample ya nyama ile, tutaipima ili kuweza kubaini kama hicho kinachosemekana ni kweli, na kama ni kuna aina yoyote aidha ni ya dawa au sumu, tutajua kwamba imetokana na nini. Lakini niseme tu kwamba mpaka jana hakuna mtu yoyote aliyokuwa kwamba amepoteza maisha, mbali na kwamba watu wengi walikuwa wanaumwa. Mimi nilifika pale jana mchana mpaka nikaondoka karibu majira saa 1 jioni. Mpaka ninaondoka, watu ambao walikuwa wamepata matibabu ambayo of course ni ya kuwekewa drip ili kupunguza makali ya aina yoyote ya sumu ambayo inaweza ikawa iko mwilini, walikuwa ni watu 33 ndio ambao walikuwa wamefika na kuripoti kwamba walikuwa kwenye hali hiyo ya kuharisha kutokana na hicho wanachokisema kwamba ni kula nyama ambayo ni ya mzoga. Lakini nilienda mbali zaidi, niliwaita wananchi, nikakaa nao, tukazungumza ili nijue nini hasa kilichopelekea. Nilichoambiwa ni kwamba ng'ombe yule alikuwa amechomwa sindano na baadaye akawa hakuisha, akawa amefariki. Lakini yuko mwananchi mmoja alinunua ng'ombe yule au ama nyama ile kutoka kwa mfugaji akamuuzia, nadhani walikubaliana kitu kama shilingi 200,000. Lakini nyama ile pia walikuwa anawauzia wananchi kati ya shilingi 2,000 mpaka 4,000 kwa kilo.
Kwa kilo.
Lakini bei ya nyama kwa kawaida ni shilingi 8,000. Na ndicho nilichokuwa nawaambia wananchi kwamba unapoona nyama inauzwa shilingi 2,000, kwanza jiulize huyu kapata wapi hiyo nyama? Kama bei ya soko ya nyama ya ng'ombe ni shilingi 8,000, ya 2,000 yeye kaipata wapi? Lazima kwanza utilie shaka kuanzia hapo. Je, ni ya wizi? Hata mwizi naye anataka faida, hawezi kuuza shilingi 2,000. Lazima uamini kwamba hapa pana shida kwenye hii nyama inauzwa 2,000. Lakini la tatu, kawaida na ni kwa mujibu wa sheria, mtu yeyote anapochinja, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe au kondoo, lazima nyama ile ipimwe, ndipo itakapothibitika kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu. Na tunao wataalamu wapo kila kata, na kata ile ya Namelok yuko afisa mifugo, hakwenda kuipima, lakini wao wakawa wamekula. Kwa hiyo mimi niseme tu kama ambavyo niliwaambia wananchi jana, lakini sasa kwa kuwa nilikuwa naongea na kundi dogo la wananchi, nizungumze kwa ukubwa wa wilaya kwa ujumla. Nitoe wito tu kwa wananchi kuto kupenda kula nyama ambayo haijapimwa na daktari kuthibitika kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu au la. So madhara yake ndio haya ambayo yametokea. Lakini la pili, kama unajua kwamba mnyama huyu kafa, haifai hata kula nyama yake kwa hali yoyote ile. Na mimi niseme hata vitabu vyetu vyenyewe vinatuzuia kula mizoga ama kula kitu ambacho huna uhakika kimekufa kwa sababu zipi.
Kama ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kuku, ni kondoo, atachinjwa kwa utaratibu, alafu ataliwa baada ya kuwa amepima kuangalia afya yake. Ndio maana madaktari wapo na wa mifugo, ndio maana hawa wataalamu wengine wa mifugo ngazi ya kata wapo. Kwa hiyo watu waheshimu hata dini zao, sababu hakuna dini naamini ambayo inaruhusu mtu kwamba atakwenda kula mnyama aliyekufa tu kakutwa kafa basi bila kuchinja ama kujidhihirisha kama kweli anafaa kwa matumizi ya binadamu. Kama ikitokea mnyama amekufa, kitu cha kwanza kabisa hata mfugaji mwenyewe amwite daktari ampime yule, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, ili aweze kujua kafa kwa sababu gani, na hii itasaidia hata kukinga wengine ambao pengine wangeweza kufa kwa ugonjwa huo. Kwa hiyo hii inatokana na kwamba ng'ombe anapokufa ama mbuzi au nini, watu wanajichukulia tu hukumu kwamba kafa kwa ugonjwa huu, hawatumii muda tena kwenda kumtafuta mtaalamu kupima. Kupima mnyama aliyekufa, hata kama hutumii nyama yake, lakini ni muhimu kujua kwamba kafa kwa ugonjwa gani. Kama unahitaji kinga kwa mifugo wengine uweze kuwakinga, na si kuuza nyama. Niwaonye kabisa wafugaji, si kuuza, wasiuze nyama yoyote ya ng'ombe aliyekufa, na hata wafanyabiashara wa mifugo au wanyama kwenda kununua nyama ya ng'ombe au aina yoyote ya mnyama aliyekufa. Maanake naambiwa huo mchezo upo, lakini sasa niseme kama itatokea mtu akauza nyama ya mfugo uliokufa, sisi tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nyama ile itakuwa kaiuza, haikuthibitika kama imepimwa ikawa ni nzuri inafaa. Lakini la pili, kawauzia watu mzoga ambao umekufa, kwa hivyo anahatarisha maisha yake. Kwa hiyo wale wote watakaohusika tena tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, na kwa kuanzia tunaanza na hawa waliohusika katika sakata zima la kuwafanya wananchi wale nyama ambayo imewaletea madhara, ambayo inasadikika imeleta madhara.